Ukafungaga tu. Mbona huku kuna wataalamu wa kufunga, lakini wakati mwingine wanaomba nauli. Uongo kweli? Yaani unafunga ni mwombaji, lakini ukimaliza mchungaji, unajua mambo nyumbani, ni vizuri. Mchungaji asipokupa unasema mchungaji mwenyewe mimi. Au unasema uongo? Kuna watu wengine wameitwa mastadi. Mkianza maombi bila mama fulani kuwepo, maombi hayaombeki. Uongo kweli? Lakini tukipeleleza habari za maisha, lakini kamata mama mmoja mtoaji, mama muombolezaji na mama aliye mtakatifu, nataka nikwambie, lazima hapo nje atakuwa na kitu kinawasha moto, na lazima watoto wake watafanikiwa na ndoa yake haitakuwa na shida, kwa sababu anaijua kweli na kweli itamweka huru kweli kweli. Lakini jamani, ukafungaga tu alafu msengenyaji, ukafungaga tu alafu bahili, hauwezi kumwona Mungu, hauwezi. Na hilo ndilo tatizo la watu watakatifu. Anafeli utakatifu, ndiyo utakatifu ni mzuri ndugu, utakwenda mbinguni kwa tabu sana. Watu wakivaa gauni zao unaanza kunungunika, watu wakinunua kagari kao unaanza kunungunika. Umeokoka? Oh, mtu akibadilika anaitwa Freemason. Utadhani Freemason sasa umekuwa wimbo, watu hawafanikiwi tena, akifanikiwa ni free wapi? Mungu hafanyi kazi tena siku hizi nadhani. Watu kila mtu anayebarikiwa Freemason huyu. Kumbe watu wanapiga mbizi bwana. Watu wanaomba, wakimaliza wanatoa, na Mungu lazima aitika atoa au abariki. Sema amen. Pigie Bwana makofi, makofi, makofi. Hapo ndipo watu wa Mungu walikojikwaa. Kuna mtu mmoja nilimwambia hivi, huyo mtu ni mwombaji mzuri sana, kila siku anapiga hizi, anapiga hizi. Siku moja nikamwambia, lakini unajua unabidi ubadili. Ah, hamna kinachozidi maombi. Nikamwambia mama, maandiko yapo. Bwana maombi. Haya, nikamwambia sawa. Lakini nikamwambia tatizo la waombaji kujihesabia haki, wakadhani maombi yanakompensate utoaji. Yuko radhi muombaji aje kanisani mikono mitupu kwa sababu yeye ni muombaji. Lakini nataka nikwambie, utaomba na wenzako wataomba, watatoa, watabarikiwa, utaishia kunungunika. Mmoja nikamwambia mama, sawa, lakini utakwenda kwa watu, utaweka mikono, mapepo yanalipuka, ukimaliza unaomba naomba. Na unasema uongo. Tena unayemwombea unamuita mtumishi, ameombewa leo, kaokoka leo, kaitwa mtumishi hapo hapo, na unampiga bao, nataka naomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mmenuna? Mmeninunia? Pigie Bwana makofi kwa sababu ni Mungu.